Alafu naiona nyota yenu, nyota yenu itainuka kutokea hapa.
Barikiwa sana. Bado kijana.
Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Bado sijaona watu wa Kahama, makofi makubwa kwenu. Asante sana watu wa Kahama. Tunaweza kupungiana mikono na watu wa Kahama. Asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimefurahi sana. Amesema baba amependeza, bado kijana. Haleluya kanisa. Kitabu cha Yohana sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 9 anasema imetupasa kufanya kazi maadamu ni mchana, usiku waja tusipoweza kufanya kazi. Sema amina. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Na kama umeona ni kijana, basi huu ni wakati wangu, bado ni mchana, ndio maana ninafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana amenituma kufanya kazi na niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Sema amina kanisa. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati mbele za Mungu aliyetuumba na kutuweka hai, aliyeweka maono makubwa ndani ya moyo wangu, aliyeniita na kunituma kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Ni upendeleo ulio mkubwa sana Mungu wa mbingu na nchi kutupa huduma hii ya Bible Church International Mount of Change. Na chombo hiki ni chombo ambacho kimekuwa kikitembea sasa katika nchi ya Tanzania, na maono haya yameendelea kuwafikia watu wengi kwenye nchi yetu Tanzania. Sema amina kanisa. Hii ni kwa sababu Mungu alikusudia kwamba kupitia chombo hiki maelfu ya watu wamgeukie Mungu. Watu wa Kahama, watu wa mikoa tofauti tofauti wamjue nani? Wamjue Mungu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi watu wa Kahama. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Doto Suleiman pamoja na mama mchungaji Lydia Suleimani kwa kukubali wito hapa Kahama. Leo ni tarehe 29. Ninaamini tangu mmekuja hapa mna siku 29 tu tangu mmekanyaga ardhi hii. Bwana asifiwe sana. Tena kana hazijafika. Sema amina kanisa. Ni mpo chini ya mwezi mmoja. Haleluya. Lakini chini ya mwezi mmoja mmejipatia matunda ya watoto. Hii ni ishara kwamba Mungu amewaita kwenye mji huu. Wakati Elia Mtishbi alipofunga mvua kwa miaka mitatu, kwa miaka mingapi? Mitatu. Haleluya kanisa. Ilipotimia miaka mitatu aliwatuma wajumbe waende kwa Ahabu mfalme wakamwambie, sasa mvua itanyesha. Sema amina kanisa. Na Elia Mtishbi akapanda mlimani kwenda kuomba. Sema kwenda kuomba. Biblia inasema aliomba mara ya kwanza hakuna kitu. Gehazi akasema hakuna kitu. Sema amina. Elisha akasema hamna kitu. Kaomba mara ya pili, Elisha akasema hamna. Mara ya tatu hamna kitu. Mara ya tano hamna kitu. Mara ya sita hamna kitu. Mara ya saba akasema ninaona kawingu kadogo sana. Sema kawingu kadogo sana. Haleluya kanisa. Elia akamwambia Ahabu, kawaambie watu wajiandae, mvua inakuja. Na mimi nimefika Kahama kuchungulia kawingu haka kadogo. Sema amina kanisa. Haleluya. Nimefika Kahama tukiwa mpo chini ya mwezi mmoja tangu kufunguliwa kwa huduma hii hapa Kahama. Haleluya. Na nimefika hapa nimekutana na watu wanaonipokea. Kwa kweli mnastahili pongezi. Makofi kwenu kwa ajili ya watu wa Kahama. Barikiwa sana watu wa Kahama. Imekuwa baraka sana kwa ajili yenu. Nilifikiri nitakuja niongee na Doto na mke wake pekee wawili. Kumbe tuna watu kuongea nao hapa. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Kama wingu limeanza kutokeza, niamini wingu linasambaa kwenye mji wa Kahama. Hili wingu litaleta mvua ya mawe. Sema mvua ya mawe. Na hiyo mvua itasomba kila aina ya watu, italeta hapa. Sema amina kanisa. Na nielewa watu wa Mungu. Kwa watu wa Kahama nyinyi mmebarikiwa sana, ninawapenda sana. Tuko hapa kwenu kwa siku tatu. Haleluya kanisa. Na bila shaka makamu askofu aliniambia atakuwa kesho hapa aingie mtaani. Sema amina kanisa. Haleluya. Aliniambia unipe siku tatu kule Kahama, nataka niingie na Lydia mtaani nikaalike watu. Sasa mimi nakumbuka alishaniambia makamu askofu. Wewe naamini kesho makamu Simba jike nani kifaru akiingia mtaani atasoma kifaru ana pembe yake moja hivi. Ile ikiingia mtaani ni kuchoma choma ndani. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Watu wa Kahama ninyi mmebarikiwa sana. Ninayo furaha kubwa sana. Kama mngefungua moyo wangu kuangalia, ninayo furaha kubwa sana. Doto Suleiman, nina furaha kubwa sana.
Kwanza ninafurahi kuona ninyi mna furaha, mna amani, na bila shaka mmeikubali ardhi hii, mmeikubali anga hili, na mmesema sisi baba tuko tayari kufanya kazi hapa. Na ndio maana hata Mungu amewaletea mabinti hapa, amewaletea mabinti wazuri wamechangamka, mpaka wameniambia baba hajazeeka, baba kijana. Sema amina kanisa. Haleluya. Haleluya. Sasa mna neema machoni pa Mungu, na ninaamini mkiendelea kuwa waaminifu, hii Kahama ni yenu. Mungu amewapatia, Mungu amewabariki na watu wengi watakuja. Na hata ninyi mlioko hapa msikate tamaa. Huu ni mwanzo, Mungu ataleta watu wengi na kesho mtakuwa kanisa kubwa. Alafu utajivunia, kaka, mimi nilikuwa muasisi mshirika wa namba moja tuliokuja hapa Kahama. Sema amina kanisa. Pigieni Yesu makofi makubwa ya shangwe. Nimeambiwa nijitambulishe, mimi naitwa mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Amos Ponela. Mimi ni mtume, lakini mimi pia ni mchungaji na mimi ni mwalimu. Sema amina kanisa. Ninafanya kazi katika huduma hizi tatu. Mimi ni mtume na huduma ya kitume, nina huduma ya kichungaji na huduma ya kialimu. Sema amina kanisa. Na tuko hapa na makamu wangu askofu. Mke wangu amebaki kutokana na majukumu mengine ya kusomea kanisa pale Iringa. Sema amina kanisa. Lakini panapo majaliwa Mungu akitupa neema siku moja nitakuja naye mama hapa. Sema amen. Na amewasalimia sana mama pamoja na watoto wangu na kanisa kwa ujumla. Limetoa salamu nyingi kwa kanisa la Kahama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niwahakikishie nyinyi watu wa Kahama mko mikono salama. Mpo na kiongozi shupavu, bado mna nguvu ya kuifanya kazi, na ninawahakikishia kwamba chini ya uongozi wangu kanisa hili litasonga mbele. Sema amina. Na nimewapatia wachungaji wazuri kabisa wenye moyo wa Mungu, na mkishirikiana nao vizuri mtauona mkono wa Mungu hapa Kahama. Huu mji ni mji wako Doto na Lydia. Mungu amewapa. Sioni kuzuilika katikati yenu. Sioni kama kuna kuzuilika. Naona mbaraka wa Mungu utakuwa mkubwa juu yenu. Naona mafuriko ya wamama wa baba watakaokuja hapa. Alafu naiona nyota yenu, nyota yenu itainuka kutokea hapa. Mungu atawatambulisha kwenye mji, atawatambulisha kwenye taifa la Tanzania, mtavuka mipaka kutokea Kahama. Haleluya kanisa. Na hatimaye Kahama itatambua ya kwamba yuko Mungu wa Bible Church, yuko Mungu wa Bishop Dr. Amos Olgo Ponela, yuko Mungu wa Mtume Ponela, yuko Mungu wa Mchungaji Ponela, yuko Mungu wa Mwalimu Ponela. Sema amina kanisa. Makofi na vigelegele kwa ajili yenu. Nimekuwa nikijitambulisha leo, makamu askofu ataanza kuzungumza. Mimi nitakuwa na siku mbili, kesho na kesho kutwa hapa patakuwa patoshi. Sema amina kanisa. Na nikuombe tu, kama una rafiki yako, una ndugu yako, una jirani yako, hata kama anasali nyingine, mwambie twende ukakutana na Mungu. Nitaachilia upako hujawahi kuona hapa. Sema amina kanisa. Mateso ya watu yataondoka, aibu ya watu itaondoka, kuonewa kutaondoka, magonjwa yataondoka, umaskini utaondoka, kukataliwa kutaondoka. Na tutamwambia shetani juu ya mji huu kama hana nafasi, tutamwambia Yesu achukue nafasi na atawale mji huu. Sema amina kanisa. Na nitawabariki. Sema amina kanisa. Kabla sijaondoka hapa nitawabariki. Tawabariki kazi, tawabariki biashara, tawabariki Mungu ndoa, wape ndoa, tawabariki kila aina ya mema mnayoyatamani, na Mungu atawajalia baraka. Sema amina. Mpe Yesu makofi ya utukufu kabisa. Doto, itoshe kusema ninakushukuru kwa kunikaribisha hapa Kahama. Nimewasili na niko hapa kwa siku tatu. Ndani ya siku tatu hizi historia itaandikwa kwenye mji wa Kahama. Watu wa Kahama watamshuhudia Mungu. Watu wa Kahama hawatanyamaza kimya kusema matendo makuu ya Mungu atakayoyafanya katika siku hizi tatu za ishara na maajabu. Narudia, siku tatu za nini? Ishara na maajabu. Siku tatu za nini? Ishara na maajabu. Sema amina kanisa. Nina upako wa ajabu. Sema amina kanisa. Yaani nina upako wa ajabu. Haleluya. Msifikiri nimetokea mbali, nimetokea Ifakara, Morogoro, Chalinze, Kibaha, Tanga, Moshi, Arusha, Karatu, Singida, hatimaye sasa naomba niwaambie, upako haujaniisha. Nina upako wa ajabu. Sema upako wa ajabu. Na upako ambao hauwezi kuzuilika na jambo lolote. Hata kama kuna ukuta utavunjwa, hata kama kuna mwamba utapasuka, hata kama kuna beria itavunjwa, hata kama kuna waganga wataachia njia, hata kama kuna mizimu itaachia njia, hata kama kuna laana itaachia njia, magonjwa yatapisha njia. Sema amina kanisa. Upako nimekuja nao Kahama, lazima mji huu uteme dhahabu. Sema amina kanisa. Na kwa sababu Kahama ni mji wa mgodi, ni mji wa Kahama, ni mji wa rasilimali dhahabu, lazima watu waachiliwe wamtumikie Mungu na mali zao. Sema amina. Haleluya. Na niombe Doto usiache kupiga.
Fire hapa, nataka watu waachiliwe na mali zao, wamtumikie Mungu na mali, wamtumikie Mungu na migodi yao, wamtumikie Mungu na vitu vyao. Sema amina kanisa. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Baada ya kusema haya, nilikuwa najitambulisha tu, nirudishe maiki hii sio kwa askofu wa jimbo kama anamrudisha, makamu askofu, sawa, karibu sana.